Wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Kwa niaba ya jopo zima la majaji, naitumia fursa hii kutangaza matokeo ya mashindano ya leo. Kabla sijatangaza matokeo, niseme tu ya kwamba washindani wetu wote mumefanya vizuri, na sio vizuri tu bali ni vizuri sana. Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Tunayasema hayo kwa sababu tulikuwa na wakati mgumu sana katika kuhakikisha tunapata washindi. Mpambano ulikuwa ni mpambano mgumu, lakini pia ni mpambano ulio mzuri. Hivyo tuitumia fursa hii kwa niaba ya majaji kuwapongeza washindani wetu kwa kazi mzuri ambayo wameifanya. Hivi sasa tunaingia moja kwa moja katika kundi la washindani waliohifadhi juzuu moja wanawake. Lakini kabla sijaingia, tupate mwongozo wa namna ya zawadi ama watoa zawadi watakaolisimamia hili.
Tutamkaribisha tena, tutamwomba mgeni rasmi kuja mbele, lakini vile vile mwenyekiti wetu wa kamati tutashirikiana na mratibu wa ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Tunakuombeni muje mbele kwa ajili ya kuwakabidhi zawadi wale watakaotangazwa hapa, washiriki na walioshinda.
Naam. Baada ya zoezi hilo, hivi sasa tunaanza na washindi wa moja kwa upande wa wanaume. Mshindi wao watatu ni Ustadh anayetokea Unguja mwenye umri wa miaka 52, jina lake ni Mustafa Khatib Shindano. Ustadh Mustafa Khatib Shindano amepata jumla ya alama 97.25. Ndiye mshindi wa tatu katika walioshindana juzuu moja. Takbir.
Mshindi amepata fedha taslim na zawadi maalum. Takbir. Mshindi amepata fedha shilingi 600,000, msahafu, msala. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa pili ni Ustadh mwenye umri wa miaka 72 akitokea kisiwani Pemba, amepata jumla ya alama 391 akiwa na wastani wa 97.75. Jina lake ni Ustadh Haji Mjaja Mjaka. Takbir.
Allahu Akbar.
Huyo ndiye mshindi wa pili katika washindani wa juzuu moja.
Mshindi amepata fedha taslim kiasi cha shilingi 500,000, msahafu, msala pamoja na shahada ya ushiriki.
Subiri MC, sijaelewa hapo. Mshindi wa tatu kapata shilingi ngapi?
Mwanzo wa tatu.
Aiwa.
Watatu amepata, kumradhi, amepata shilingi 300,000
Mshindi wa pili
pamoja. Mshindi wa pili kapata shilingi 500,000.
Takbir.
Takbir. Fedha taslimu hizo shilingi 500,000, certificate pamoja na msala na msahafu.
Allahu Akbar. Na mshindi wa kwanza aliyewaongoza katika kundi la juzuu moja ni ustadh mwenye umri wa miaka 71 akitokea visiwani Pemba mwenye alama 394 sawa na wastani wa 98.5. Jina lake ni Hamad Haji Haji.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi huyu wa kwanza kwa juzuu moja amepata fedha za shilingi 600,000, msahafu pamoja na msala na shahada ya ushiriki. Takbir.
Allahu Akbar. Hamadi Haji Haji. Moja kwa moja tunaenda kwa maustadhat na tunaanza kundi la juzuu moja upande wa wanawake. Takbir. Na hiyo takbir nayo ni zawadi, tunaomba tunyanyue sauti. Takbir. Naam, baada ya huyo tunaingia juzuu moja upande wa wanawake. Sheikh Hamad Ibn Haji, tunaomba urudi sasa ukapumzike. Mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu. Mshindi wa tatu juzuu moja. Mshindi wa tatu juzuu moja wanawake ni Ustadhat aliyepata jumla ya alama 98, mwenye umri wa miaka 46, akitokea visiwani Unguja. Jina lake ni Hata Bushira Hamad. Hata Bushira Hamad ndiye mshindi wetu wa tatu katika kundi la wanawake juzuu moja. Alama zake ni 392 kwa wastani wa 98.
Mshindi huyu amepata shilingi 400,000, msala pamoja na msahafu na shahada ya ushiriki. Washindi wote watatu wa juzuu moja wamepata kiasi cha shilingi 400,000.
400,000. Sawa. Mshindi wa pili juzuu moja wanawake ni Ustadhat aliyepata jumla ya alama 395 akitokea kisiwani Pemba, mwenye umri wa miaka 50 na alama zake ni 98.75. Jina lake ni Selme Saidi Muhammad. Selme Saidi Muhammad ndiye mshindi wa pili katika kundi la juzuu moja wanawake. Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi huyo wa pili wa juzuu moja kwa upande wa wanawake amepata shilingi 500,000, shahada ya ushiriki, msahafu pamoja na msala. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la wanawake juzuu moja ni aliyepata jumla ya alama 398 kwa wastani wa 99.5, umri wake ni miaka 47, jina lake ni Amina Ali Uthman. Amina Ali Uthman. Amiri Al-Bakari.
Takbir.
Shahada, ningeomba shahada zitolewe tu, tukishamaliza watabadilishana.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi huyu wa kwanza wa juzuu moja kwa upande wa wanawake amepata shilingi 600,000, msahafu, msala pamoja na shahada ya ushiriki. Takbir.
Allahu Akbar. Zoezi la shahada tunaomba liende tu, baadaye tutabadilishana. Juzuu tano. Juzuu tano wanawake. Juzuu tano wanawake. Mshindi wao watatu ni aliyepata alama 387 akitokea kisiwani Unguja, mwenye umri wa miaka 52, mwenye jumla ya alama 96.75.
96.75. Jina lake ni Mgeni Muhammad Bakari. Mgeni Muhammad Bakari ndiye mshindi wa tatu katika kundi la juzuu 5 wanawake.
Mshindi huyu amepata shilingi 400,000, msahafu, mswala pamoja na shahada ya ushiriki. Takbir. Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa pili ni mwenye umri wa miaka 52 akitokea kisiwani Pemba, mwenye jumla ya alama 391 sawa na wastani wa 97.75. Jina lake ni Aisha Idarus Makame. Aisha Idarus Makame kutokea kisiwani Pemba, yeye ndiye mshindi wa pili katika kundi la juzuu 5 wanawake.
Mshindi huyu amepata fedha taslim za kiasi cha shilingi 500,000, msahafu, mswala pamoja na shahada ya ushiriki. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Na afuataye ndiye bingwa katika upande wa kundi hili la wanawake. Bingwa huyu kisiwani Unguja, amepata jumla ya alama 392 kwa wastani wa 98. Jina lake ni Kibunya Makame Hamadi. Kibunya Makame Hamadi. Takbir.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi huyu wa kwanza wa juzuu 5 kwa wanawake amezawadiwa tiketi ya hija
Takbir.
shilingi 200,000, msahafu pamoja na mswala na shahada ya ushiriki. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Na wafuatao ni washindi watatu katika kundi la waliohifadhi juzuu 5 kwa upande wa wanaume. Mshindi wao watatu ni kutoka Unguja, ni ustadh mwenye umri wa miaka 70 aliyepata jumla ya alama 372 sawa na wastani wa 93 kamili. Jina lake ni Omar Said Omar. Omar Said Omar ndiye mshindi wa tatu katika kundi hili la juzuu 5 upande wa wanaume.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi huyu wa tatu wa juzuu 5 kwa upande wa mwanamume amezawadiwa shilingi 500,000, msahafu, mswala pamoja na shahada ya ushiriki. Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar. Na mshindi wa pili ni mwenye umri wa miaka 55 akitokea kisiwani Pemba, mwenye jumla ya alama 379 sawa na wastani wa 94.75. Jina lake ni Uthman Ali Khamis. Uthman Ali Khamis ndiye mshindi wetu wa pili katika kundi la juzuu 5 wanaume.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi wetu wa pili kwa juzuu 5 wanaume amezawadiwa fedha taslim za shilingi 600,000, msahafu, mswala pamoja na shahada ya ushiriki. Takbir. Takbir.
Na mshindi wa kwanza katika kundi hili la juzuu 5 wanaume ni aliyepata jumla ya alama 386 akiwa na wastani wa 96, nafasi yake ni ya kwanza. Huyu akitokea kisiwani Unguja, umri wake ni miaka 55, jina lake ni Shafi Abdallah Hamadi. Shafi Abdallah Hamadi.
Takbir.
Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Mshindi huyu wa juzuu 5 kwa upande wa wanaume amezawadiwa shilingi 200,000, tiketi ya hija
Takbir.
shahada ya ushiriki, msala pamoja na msahafu. Takbir!
Allah.
Takbir!
Tunaendelea na kwani kwa maelekezo ya viongozi wakuu tunaendelea na wale ambao washindi ambao hawakubahatika kupata nafasi za tatu, pili na kwanza. Kwa upande wa juzuu moja, kina baba, yoyote ambaye hakusikia jina lake katika nafasi hii ama nafasi hizi tatu za mwanzo, tumuombe anyanyuke aje achukue zawadi yake ya ushindani.
Washiriki
Tuanze na kundi la juzuu moja, kina baba.
wote wa wanaume wa juzuu moja ambao watakuwa hawajapata nafasi tatu za mwanzo
Uliyeshinda usije.
watazawadiwa msahafu, msala, shahada ya ushiriki pamoja na shilingi 200,000.
Takbir.
Takbir!
Pamoja na shilingi 200,000 mbili.
Pamoja na shilingi 200,000 mbili ziwe mbili.
Takbir. Shahada kama umepata sio ya kwako, mtabadilishana huko, uchukue shahada yako inshallah. Naam. Baada ya kumalizika mashehe hao wa juzuu moja, tuwaombe washiriki wa juzuu tano ambao hawajajaliwa kushinda katika zile nafasi tatu, nao waje wachukue zawadi zao za ushiriki.
Washiriki wote wa juzuu tano, ukitoa washiriki watatu wa mwanzo, kila mmoja atazawadiwa shilingi 200,000, msahafu, msala pamoja na shahada ya ushiriki. Takbir!
Allahu Akbar. Kama upande wa wanaume wamemalizika, basi upande wa wanawake juzuu moja kadhalika na juzuu tano waje wachukue zawadi zao za salam. Tunaomba kina mama wa juzuu moja, juzuu tano muje nanyi mchukue zawadi zenu za ushiriki.
Washiriki wote wa juzuu tano wanawake, juzuu moja wanawake, ukitoa washiriki watatu waliopata nafasi za mwanzo watazawadiwa kila mmoja shilingi 200,000, msala, msahafu pamoja na shahada ya ushiriki.
Wakati zoezi hilo likiendelea, nitumie fursa hii kwa niaba ya wenzangu tuliokuwa meza kuu kwa maana ya majaji kusema yafuatayo, kwamba sisi majaji ni wanadamu na sifa ya mwanadamu ni kukosea. Tulipokosea ni katika madhaifu yetu na sio makusudio yetu. Tunaomba radhi pale ambapo tumetokea kukosea ama kuteleza, na sifa ya ukamilifu ni ya kwake Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, alkamalu lillah. Baada ya kuyasema hayo, niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.